Kuletea, umesikia? Subiri sasa, usipashike shika hivyo. Ngoja nakuletea sasa. Ngoja nitoke.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo nikiondoka huu ndio upumbavu unaoendelea chumbani kwangu, si ndio? Eh?
Mbona sikuelewi bro? Kaka samahani kaka. Kaka naomba unisamehe kaka.
Mungu naomba unisamehe, nisamehe tafadhali.
Sitarudia, sitarudia.
Nisikilize. Ondokeni.
Hiki kitendo hakitajirudia tena.
Ondokeni! Tokeni! Shika.
Bro, ungetusikiliza kwanza.
Sitaki kumsikia mtu yoyote kati yenu.
Sasa hicho unachokifanya kwanza ni makosa bro. Yaani si ungetusikiliza alafu ndio ufanye haya maamuzi unayofanya.
Nasemaje? Sitaki kuwaona.
Mungu jamani, tujapata lakini sio sawa.
Nitakuua wewe. Hebu ondokeni. Shwaini. Baba mwenye nyumba akamtuma kijana wake pale nyumbani. Na mbaya zaidi hataki kuelewa. Kanipa siku 3 tu. Yaani siku 3 hizo either nimpe pesa yake au nihame. Sasa kiukweli ukweli mimi sina hela kabisa. Nikasema nije kwako ndugu yangu unikopeshe hata 300,000 tu nijue nafanyaje hapa.
Da. Sikia Shadow. We ndugu yangu, mimi nawe tumetoka mbali sana. Sio kwamba mimi nashindwa kukopesha hiyo 300,000. 300,000 sio kitu. Lakini umenikuta vibaya. Sina hela. Ningekuwa nayo ningekukopesha. Pole sana.
Asante kaka. Sawa. Mimi ngoja niendelee niende kuhangaika hangaika huko.
Sawa.
Sawa kaka.
Sasa ndo nini? Nikikutumia meseji zangu nijibu, simu yangu nipokelei. Una matatizo gani?
Mambo tu ya kifamilia familia na nini. Vipi lakini mzima?
Mzima, mbona sio kama umechoka choka hivyo? Sio kawaida yako, yaani upo ovyo ovyo, sikuelewi.
Muda mwingine unakuwa busy kiasi kwamba hata jinsi ya kubadilisha unajua.
Unitoi tukalebata, tukaenjoy, tunaenda zetu mabaa, maklabu, kina TZF huko. Sasa hivi sikusikii kabisa, umefulia nini?
Hamna. Sijafulia bwana. Busy tu. Basi mimi nilikuwa naingia hapo nani mtaa wa pili hapo. Wewe simu yako sipo hewani. Nitakupigia basi.
Haya, lakini Shadow sio kawaida yako. Haya, nenda.
Haya.
Haya.
Niambieni ukweli.
Shusha basi bastola lako chini bwana.
Nimesema nieleze ukweli.
Mimi nilikuwa sebuleni, namsikia shemeji anapiga kelele hapa. Nakuja kuangalia nakuta amejiunguza na pasi hapa. Kwa hiyo ndo nikaja ndani.
Mke wangu, hamna chochote kinachoendelea.
Hakuna mume wangu kweli nimeungua na pasi.
Allah! Allah! Allah!